Nahitaji jibu moja tu kutoka kwako Kipombogo. Ujauzito ulio kwa mpenzi wangu Sami umeutoa au bado upo?
Mbona unaniuliza swali jepesi sana, swali ambalo hata mtoto mdogo anaweza kukujibu. Mimi sio nesi, unaniulizaje maswala ya ujauzito? Alafu kuhusu huyo mpenzi wako Sami, mimi ujauzito wake nilikuwa na kazi nao, kwa hiyo nimeutumia kwa mazingira yangu mimi mwenyewe binafsi, kujinufaisha mimi binafsi. Vipi, unataka kunishobokea? We shangingi nini wewe?
Kama ni mwanamume kweli, mbona kimbilia ndani?
Sitoki.
Ungekuja nikakuonyesha. Na una bahati yako tu umekimbia.
Ubinadamu gani Pilato?
Mjinga nini wewe? Unataka kuniua? Uniwezi. Mimi ndo 40 na 10, 50 na nusu.
Pilato, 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 Pilato.
Ah, samani. Mimi naitwa Jaidan. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana. Okay, sawa. Samani kwa usumbufu, lakini samani zungumza nawe kidogo kama hautojali.
Zungumza.
Diana, sidhani kama nitakuwa nakosea, lakini natamani nikusifia. Mwenyezi Mungu alikupangilia kwa kila kitu ambacho alikihitaji katika mwili wako alikiweka. Wewe ni mzuri. Nikitazama macho yako, nikitazama kila kilichokuwa chako katika mwili, ni ishara tosha inavutia kila kitu ambacho mtu anakihitaji kwako. Diana, natamani kuzungumza vingi mbele yako, lakini nahisi kama sehemu tulikuwepo sio sehemu sahihi. Nataka nizungumze nawe kwa kina. Kuna vitu nataka uvielewe kwa upande wangu, lakini in short tu natamani niwe zaidi ya rafiki kwako.
Hakunaga urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume. Nyoka. Zungumza.
Sawa, najua kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume, lakini mimi natamani tuwe zaidi ya marafiki. Namaanisha natamani niwe boyfriend wako kama hautojali.
Ubinadamu, binadamu, binadamu, ubinadamu umepotea, dunia chungu sio tamu, sio tamu, sio tamu.
Hamisi, hapa ndipo ulipokosea. Ulipofika hapo ulishikwa na haja, ukaja zako ukamaliza haja yako hapa. Wakati unageuka, Sakina hayupo, lakini wala hakuwa mbali, alikuwa hapo ndani tu kachuchumaa.
Babu, unachokizungumza ni cha ukweli kabisa, ila mimi ninachowaza we babu, hili umelijuaje na hatukuwa wote?
Tatizo wewe, kwa sababu huna macho ya nyama, huwezi kuona kitu chochote. Unaona kitu ambacho kilichokuwa karibu, fulani anakuja yule, lakini kitu cha mbali huwezi kuona babu. Unajua nikwambia Hamisi, mara nyingi sana nakwambia kwa mimi nitaondoka katika hili, utakuja kupata shida sana. Kuna vitu natakiwa uniambie, babu, nataka hiki, nataka hiki. Wewe unaniambia kama kimasiara tu, babu, nataka niwe kama wewe, alafu wewe unafanya shughuli zako unaondoka. Unatakiwa ujizatiti kwamba kweli babu, nahitaji uwe kama mimi.
Babu, hilo unasema kwamba nataka kama wewe si masiara, Mimi babu nakwambia ukweli kabisa kwamba mimi natamani kuwa kama wewe hata sasa hivi tunavyoongea hapa. Ukinigee kalma ulionayo sasa hivi babu. Kwanza mimi nikuahidi kitu kimoja. Nikiwa kama wewe nitafanya makubwa sana. Nitafanya juu chini familia yetu isiteseke. Kwa hiyo babu, wewe niamini tu mimi mjukuu wako.
Hayo ni mawazo mazuri,
Hapana, samahani, mimi ni mke wa mtu, hivyo siwezi kuwa na wewe.
Mimi ni tofauti sana na wanaume wengine, lakini huo tofauti hauwezi kuona kwa maneno. Kuna muda unapaswa kunipatia chance ili uweze kuona nayozungumza ni kweli au sio kweli. Kama nitakuwa sawa na wengine ambao walishawahi kukuchezea na kukuumiza mbele yako, basi niko tayari kuipoteza hiyo nafasi.
Okay, sawa,
Nipatie namba yako kama hautojali, ili tuweze kuzungumza zaidi.
Kama kupenda maradhi basi kwako minaumwa, ukichelewa kutibu ugonjwa nazima. Kwenye mapenzi mwenzako sina chenga,
Asante sana. Naomba nikutakia siku njema kama hautojali.
na kwako pia.
sina tiba. Ukiniacha nitajaza pipa kwa kulia, sina ujanja umeninasa, chunga siku ibe ukakimbia. Umoyo tauswichi swichi oni, tauswichi swichi ofu, mwenzako mbele sioni, kwa mapenzi yako kipofu. Utauswichi swichi on.
na sikutegemea kama utasema jambo kama hilo. Nilijua labda utasema babu, ukinipa hiyo kazi mimi nitakuwa mwizi, kazi yangu inaingia tu watu wasinione, nisingekupa. Lakini hilo ndio wazo zuri kwangu kwamba lazima uikomboe familia kama ninavyokomboa mimi.
Yaani babu, yani mimi waga nakaa na nashangaa. Tumetembea tu kidogo mara amesimama hapo. Hapo usipite kuna mabaya. Yaani natamani nijue kwamba wewe babu umejuaje? Yaani natamani sana babu. Wewe mfanya nisaidie mimi mjukuu wako niweze kuelewa.
Kata huu mti
Pande huo huo.
wowote, nataka uwe na akili ya kiutu uzima, sio akili ya kitoto. Ushaelewa?
Nakuelewa babu.
Huu mti ukitaka kulala usiku weke chini ya mto, unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yaani ndoto yote utakayoiota usishtuke nayo, sio naota tunanyuka hiyo unauka tu kama mwendawazimu. Tulia kimya kwanza, tafakari ndoto vipi, sitamaliza babu asubuhi.
Ah, mi babu labda tu nikutoe wasiwasi. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Binadamu gani watu mna roho za chuma zinawashinda imani? Ubinadamu gani Pilato? Ah, mie binadamu nimeumbwa kwa udongo.
Melina,
Be,
natamani sana kuendelea na mahusiano na wewe, ila kwa sasa sipo tayari.
unamaanisha nini?
Sipo tayari kwa sababu haiwezekani mimi niwaone watu kama wale. Wale si misukule kabisa. Alafu pia na wewe unaonekana sio mtu wa kawaida. Sije ikawa na mimi natembea na misukule.
Atanasi, si nilikwambiaga nyumbani kwetu tunafuga misukule, tena misukule ya babangu. Halafu leo wewe unaniambia kwa mimi msukule.
Sasa ndio maana nikakwambia kwamba siwezi kuendelea na mahusiano na wewe kwa sababu nahofia sana maisha yangu. Si umenielewa? Alafu mtoto mbaya mzuri kwa mama. Inaonekana kama wewe hujui thamani yangu. Na pia hata baba yako pia hajui thamani yangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikaendelea na wewe. Alafu inashangaza sana. Bibi yangu zile nguo alizitoa wapi?
Nguo zako kipindi unakimbia kwenda kule bondeni, mimi nilikufuata, nikakutana na bibi yako ndo nikampa zile nguo.
Sawa. Lakini tambua kwamba usije ukasahau nilichokwambia. Siwezi nikaendelea na wewe.
Hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Kwema. Mnafanya nini maeneo haya?
Tunapiga story tu.
Okay. Ila sio sehemu salama hii. Haya, ondokeni. Nendeni.
Ujambo?
Shikamoo bibi.
Samahani, naomba njoo hapa mara moja. Wewe si mtoto wa Kipombogo wewe?
Ndio mimi.
Sawa. Samahani mdogo wangu, nakuomba msamaha. Naomba uniokotie hicho kimti. Mwenzako viuno vimekufa tena. Binti Kipombogo. Wa. Bwaka kaa mbwa.
Naumia.
Naumia. Baba yako fundi sana wa kuvunja watoto wa watu. Umeona hiki? Nakupa. Nenda kamwambie babako hivi Kipombogo anaitwa Kipombogo yule mwenye ndevu kama sijui kitu gani, mwambie aunge kikae sawa sawa na wewe ndio usalama yako. Shika. Shika. Ona sura hiyo. Bure ng'oo. Kwa salama yako. Nenda kamwambie baba yako Kipombogo. Sio kumuomba. Naomba nirudishie mjukuu wangu Sakina.
Sawa.
Sawa. Unanibania mtambo wa pua mimi. Pumbavu nini? Toka hapa mbele yangu. Nyoko, kiuno pinde. Nafikiri unaloa samaki. Shirikina tu. Ona linakoenda kule. Mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa.
Usilie, Mungu yupo. Usiumie.
Subiri, subiri, subiri afande, subiri, subiri, mnisikilize. Mnipe dakika chache ya kunisikiliza jamani.
Unataka kusema nini?
Jamani, sio kusudi langu la kuua. Sio kusudi, sijakusudia. Mnipe dakika chache tu mnisikilize jamani. Kiasi chochote mnachokitaka mimi nipo tayari kukitoa.
Thamani ya pesa unataka kutugea ni sana uhai wa mtu?
Hapana. Nisikilize, mnipe tu dakika chache ya kunisikiliza. Nimpigie simu mdogo wangu, tupo wawili tu afande.
Hiyo simu utaenda kupiga ukiwa kituoni.
Wandeme.
Halo.
Dada.
Kifurushi mdogo wangu.
Abe.
Wamenikamata huku chini.
Uko wapi?
Huku chini bondeni. Njoo basi mdogo wangu, mimi tuko wawili tu, njoo. Wananipeleka huko kituoni mimi mwenzio. Wai basi, wai mdogo wangu.
Kata inatosha.
Ubinadamu gani Pilato?
Unajua ni mzuri. Yaani ni mzuri sana. Kama kuna wasichana warembo na wazuri, basi wewe unapaswa upewe tuzo. Yaani kwanza nikiangalia hayo macho yako, yaani sitamani hata nikuangalie mara mbili yani. Afu ako kapua kako. Yaani kama kamsumari fulani hivi kanchi 3.5. Kametulia. Yaani uko portable portable hivi. Achana mijitu minene. Yaani wewe portable. Yaani hata kama itatokea vita, wewe unabebeka mbona? Wewe unabebeka. Yaani wewe sio kwenye friji tu, hata juu ya kabati mimi nakuweka tunaondoka. Yaani wewe sema kuna kitu kimoja. Unajua hapa mtaani mimi hawanijui vizuri. Nafanya issue zangu hapa na nionaona tu napita pita. Mimi bwana naenda kukatisha tiketi zile za mabasi ya kwenda South Africa. Watu wakitamani kwenda South Africa wanafuata, bwana mimi nataka niende South Africa. Mimi namuuliza South Africa nataka kutumia usafiri gani? Oh, mimi nataka pande ndege. Ndege sio nzuri. Kwanza hiyo ndege yenyewe ukipanda mle ndani unatapika. Unajisikia vibaya kichefuchefu. Naambia njooni mpande gari. Sasa ile Kukatisha zile tiketi, mimi ndo nasimamia pale. Oh, napiga hela. Napiga hela. Yaani hizo tiketi ninazosimamia mimi, namuuliza mtu, unataka kwenda South Africa sehemu gani? Unataka kwenda Pretoria, Durban, unataka kwenda wapi? Kuna Soweto, ukitaka kwenda Maputo, yaani kote mimi nakupeleka. Sasa kipindi ambacho tayari wameshajaa kwenye line, so wananipatia mimi hela, mimi zile hela nabeba na kuja kukupa wewe. Yaani kiwepesi kabisa. Unahamia nyumbani kwangu, unapajua kwangu? Upajui? Ni pazuri. Pazuri sana. Yaani kama ushasikiaga kwamba bwana ili geto zuri kama geto la Ngwea, asali ile geto la Ngwea kwangu mimi aliingii. Nakwambia aliingii, ni pazuri.
Sawa. Lakini Jedan, mimi hapa nimeshakukubalia. Wewe hapa ni mpenzi wangu kabisa. Sijakataa. Lakini mwenzako mimi na shida.
Na shida gani?
Nadaiwa hela ya mchezo.
Hela mchezo. Shilingi ngapi?
30,000.
Hivi kwa nini mnachezea hela? Yaani hizo hela za mchezo mchezo nyinyi mnazitoa wapi? Eh? Yaani unapenda hela ya mchezo. Ya nini? Mchezee hela mtashtakiwa. Serikali haitaki nyinyi mchezee hela. Sasa nyinyi mnachezea hela. Usichezee hizo hela ukizitaka wewe za mchezo. Naomba mimi nikutunzie. Mimi natunza. Msichezee hela. Msichezee kabisa.
Sasa baba yangu, mimi nakuelezea shida yangu, wewe unaanza kusema tuwachezea hela. Ile pale yani ni ile mambo ya wanawake, wanawake vikoba, sijui mambo ya shughuli.
Mambo yenu ya michezo michezo ya wadada. 30,000. Unataka kwa wiki ngapi hiyo tuipate?
Wiki ngapi tena? Leo. Yaani muda huu ninavyoongea na wewe naitaka, ndio maana nikakwambia.
Leo hii? Ah, wewe bwana unachuma ulete. Sasa 30,000 leo hii mimi naitolea wapi? Au unaona mimi niko na magari ya South Africa hapa labda nafanya udalali?
Jaydan.
Be, naam.
Yaani umekaa hapo umerelax, hujui hata nimekula nini. Na huyo ni nani?
Eti wewe ni nani? Huyu hapa, huyu ni mpangaji mwenzetu wa chumba cha pili, kile chumba cha kwanza pale ndo anapokaa huyu.
We koma. Mimi si mpenzi wako.
Kumbe.
Yaani unakaa unahangaika na hivyo visichana vidogo vidogo, unasahau kwamba mimi nina kiumbe chako tumboni.
Kwa wewe hapo una kiumbe gani? Kwa hapo una kimjusi tumboni. Sasa hizo kimjusi au hivyo viumbe ambavyo viko tumboni si vya kwako? Sasa mimi hapa vinanihusu nini kwani?
Kwa hiyo hii mimba aliweka ng'ombe. We Jaydan wewe, usijifanye umechizika. Kumbe wewe mbwa eh? Sasa nisikilize. Dadangu amekamatwa. Na saizi tunavyoongea hapa, yupo kituoni. Ninachokuomba, kamsaidie dadangu tu atoke kule. Sijui umenielewa?
Woo, woo. Sasa mimi si mbwa. Nitamsaidia vipi dadako? Wewe una matatizo gani kwani? Siende mwenyewe sasa.
Kumbe mtu mzima ovyo. Alafu naongea na wewe unajifanya upo kwenye maaba. Sasa ngoja nikuoneshe mimi ni nani.
Niache. Kimpanda huyu.
Jaydan, nitakupasua.
Namba haipatikani. Mimi sielewi unanipa na Tulia, utakuja kumpiga mdada wa watu.
Wewe dada, sogea hapo.
Tulia basi.
Wewe unajifanya kichaa. Sasa ngoja nikuoneshe uchizi wangu.
Wewe huyo chizi huyo. Hivyo unavyomuona uchizi huyo. Usimwamini.
Wewe dada, sogea hapo.
Nisikie sasa Diana. Diana ambako haipatikani.
Ha? Jaydan, unasogeza mbele yangu?
Tu kifurushi. Wewe, kifurushi. Wewe. Silai mimba!
Tazama ule unaitwaje?
Mwembe.
Ukiutumia vizuri, ile ni dawa sana, matatizo mbalimbali yatakuondoka katika mwili wako. Sasa mimi ule mwembe mimi nauhitaji, nikafanya dawa. Nenda ukaung'oe Lusama ule mwembe, twende nao.
Ning'oe mwembe?
Eh, jitahidi unang'oka huo. Eh, eh. Huo. Jitahidi.
Lakini babu mgumu.
Sasa hivi unakandamiza chini, upandishe juu ndio utaung'oa vizuri. Jitahidi. Huo unatoka huo. Eh, jitahidi. Eh, unatoka huo. Hapo twende. Eh. Vipi? Arudi huko. Hamisi,
Na
nenda ukaung'oe ule mwembe tuondoke nao.
Mwembe huu.
Ndio.
Yaani babu, mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu wa kawaida tu, au labda niseme kwa ufahamu wangu huu mdogo wa kufikiri, nikifikiria kwa haraka haraka ni kwamba kung'oa mwembe hapa haiwezekani.
Haiwezekana mwenzio ulikuwa anataka kwenda kung'oa tuondoke nao.
Babu, huu mwembe hata tuseme kije kijiji kizima hiki tunachoishi hapa, waje wananchi wote hapa tukusanyike, tuambiwe kuutoa mwembe hapa chini, hatutakaa tufanikiwe. Kingine babu, kwanza nini nikiuangalia mwembe nikiufia kwa haraka haraka, hapo umekaa hapo chini si chini ya miaka 20, 15, hata 25. Babu, mwembe unaweza ukawa tunanizidi umri.
Sasa mdogo wako kichwa chake kifanya kazi. Ingekuwa kinafanya kazi asingeweza kukubali kwenda kung'oa, kwa sababu hata greda lenyewe pale linacheza.
Kweli kabisa.
Sasa katika akili yake anajua kwamba ule mwembe mimi nang'oa ule, alafu mimi nampa bidii kazana, unatoka huko wewe utoe ule. Na ndio sababu ule ujauzito unaharibika kwa kukosa akili. Kila jambo ambalo unalipata unatakiwa uniambie mimi kwamba babu, kuna kitu moja mbili tatu, ili nikifanyie kazi.
Sasa labda Luzama yeye aliona anaweza akautoa, ndio maana akaenda kujaribu, lakini majibu yamekuja kwamba ameshindwa.
Hapa nina kazi.
Jamani, huyu mwanamke atajua. Nimechokoza ugomvi sio uwezo. Kifurushi, mimi nimechoka. Nimekimbia we hapa, nimefika mwisho basi. Kama unaniua niue. Mimi basi tena.
Umenisumbua sana Jaydan. Sasa nataka nikuoneshe namna ambavyo wanawake wenye mimba changa wana hasira kali.